Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 22, kipindi cha kawaida mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya ya 9 hadi ya 11. Na somo la Injili inatoka katika Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 31 hadi 37. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alishuka mpaka Kapernaum, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, Hacha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua hu nani, mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, Fumba kinywa, mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana hawaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka. Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu, niwaalike sasa tutafakari kwa pamoja maandiko haya matakatifu ambayo tumeyasikia muda si mrefu. Tumesikia Yesu anashuka mpaka Kapernao, ambao Kapernao ni mji wa kihistoria ulioko kaskazini mwa bahari ya Galilaya. Lakini pia tumesikia anashuka kutoka Kapernao anakwenda Galilaya, na Galilaya ni eneo la kaskazini mwa Israeli ya leo. Baada ya safari yake Yesu yote kutoka Kapernao kushuka Galilaya, anaingia na kufundisha katika sinagogi siku ya Sabato. Na siku ya Sabato, kiasili neno Sabato limetokea katika Kiebrania yenye maana siku ya Bwana, yaani siku takatifu ya ibada kwa Wayahudi. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 8 hadi ya 10 inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, tende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kumbuka Sabato ni siku ya Bwana. Hivyo kumbe Sabato ni siku ya Wayahudi ambao walikuwa wanaiweka mahususi kwa ajili ya kusali. Lakini watu wakashangaa mno kwa mafundisho yake, lakini sababu ya kushangaa kwamba neno lake lilikuwa na uwezo. Sasa tunapataje neno la Mungu? Kwa kusoma maandiko matakatifu, kusikiliza tafakari mbalimbali na mahubiri. Hapo tunaweza kuona jinsi neno la Mungu lilivyokuwa na uwezo hata wa kubadilisha mitazamo yetu, tabia zetu, hata mienendo yetu, lakini hata kutuongoza katika maisha yetu. Ukisoma Zaburi ya 119 aya ya 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Lakini ndani ya sinagogi kulikuwa na mtu mwenye pepo chafu. Neno sinagogi asili yake ni Kigiriki lenye maana mkusanyiko au mahali pa kukusanyika. Na kwenye sinagogi palikuwa ni sehemu ya kufanyia ibada, pia sehemu ya kusoma na kufundisha maandiko, hasa Torati. Ukisoma Mathayo sura ya 4 aya 23 inasema, Yesu akazunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi. Sasa ndani ya sinagogi kuna mtu mwenye pepo chafu, na akalia kwa sauti kuu akisema, hacha tu nini nawe Yesu wa Nazareti? Pepo wachafu wanaogopa Wanakosa amani baada ya kumuona Yesu Kristo mwana wa Mungu mwenye nguvu zaidi ya pepo wenyewe. Pepo wanauliza, umekuja kutuangamiza? Maana hawana nguvu za kushindana na Kristo, wanajua kuwa Kristo ana uweza wa kuangamiza. Lakini pepo wanakiri wakisema, tunajua huu nani, mtakatifu wa Mungu. Hata pepo wanajua kuwa Kristo ni mtakatifu wa Mungu, lakini Kristo anawafunga mdomo na kuwaamuru wamtoke yule mtu. Na nguvu hizi hata mimi na wewe tumepewa. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 19 inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Lakini tunaweza kufanya hivi kama tukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu na kama tukiwa na imani thabiti ndani yetu. Baada ya Kristo kumkemea na kumtoa pepo mchafu, watu wakazidi kushangaa wote, kwa maana hawaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka. Hapa tunajifunza kuwa neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu hufukuza mapepo. Lakini kitendo hiko kikafanya habari zake zikaenea kila mahali. Tujifunze kitu kidogo hapa, tusitumie nguvu nyingi kujitangaza na kujisifu kuwa tuna uwezo na nguvu fulani. Hacha matendo na kazi zetu zitutangaze. Kristo hakujitangaza, bali miujiza yake na kazi zake zilifanya watu watangaze habari zake. Nasi pia tufate mfano huo katika maisha yetu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Noel Christopher wa shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.